Karibu mtazamaji katika kipindi cha Utalii Jiji katika kipengele cha somo la kimataifa. Nami hapo unanitizama ni bonge la somo la kimataifa mwenye uraia wangu wa hapa hapa nchini Tanzania. Leo nitazungumza na baadhi jamani ya wanawake ambao mupo katika ndoa ama tupo katika ndoa ambao hawajijali, hawajithamini na wala hawajitunzi. Jamani, nataka niwaambie sifa ya mwanamke hasa ni kujitunza na kujithamini na kujijali. Inakuwaje mwanamke mwenzangu? Tangu asubuhi unakogea kitanda inahusu, alafu tena mumeo akioa, mume wangu anapenda kuoa. Jamani, wengine mnawaruhusu wenyewe wende wakaoe, na si kama mnawaambia nenda kaoe. Vitendo vyako mwanamke mwenzangu ndio vinomfanya mwanamume akutoroke ende akaoe, na mwingine wala hakujali wala hakuthamini akishaoa, kwa sababu wewe unamfanyia mabaya, lakini ndoa ya pili kayakuta mazuri kweli kweli. Kamkuta mwanamke mtanashati, kamkuta mwanamke mrembo, mwanamke anajithamini, shoga yangu ananukia uturi, lakini si wewe shoga yangu. Kijora umekivaa tangu harusi Ijumaa, lakini hicho hicho unashinda nacho wiki nzima, inahusu? Jamani, tubadilike wanawake wenzangu. Majina ya ujane sio mazuri, na ukiweza sisemi kama ni mbaya, ni mzuri, lakini pale mwanamume anapokuaga ndani kwa bashasha zote, mke wangu mimi nataka kwenda kuongeza mke, na wewe unamruhusu mume wangu nenda, lakini sio mimi nataka nikaongeze mke, maana wewe mke wa, yani wakikaa katika vigenge vya kahawa wanasema sawa ni wao. Mimi si kama naenda kuoa na uwezo, sio kama mimi na pengine nakwenda kuoa nafuata faradhi, hapana. Isipokuwa mie mke wangu simuelewi. Unajisikiaje mwanamke mwenzangu unapoambiwa mwanamume sana simama kwa mwenzio anasema kama wewe hakuelewi? Binafsi mimi najisikia si burudiki. Binafsi yangu mimi siburudiki, na sifikirii kama kuna mwanandoa anafurahi kumsikia mwanamke mwanamume anafurahi kumsikia mumewe anakaa mbele za watu anasema kama yeye hajamridhia kwa vile vitendo vyake anavyovifanya. Jamani, tujirekebishe. Usafi muhimu, hata dini jamani inatuambia alithilam nadhif.